Mgeni Hatibu Yahya pamoja na uongozi wake wote wa wilaya kwa kutupa ushirikiano wa hali ya juu katika kutekeleza majukumu yetu, kwani mkuu wa wilaya yetu yupo tayari na anatupa kipaumbele vijana wake wa wilaya hii kwa kipindi hichi kifupi alichokaa, na tunategemea ushirikiano mkubwa kutoka kwake. Pia tunamshukuru mwenyekiti wetu wa baraza la vijana wilaya ndugu Ishaka Hamis Shaame pamoja na kamati tendaji yake yote kwa kuweza kutuamini na kututetea kwa ajili ya kuendesha kamati hii muhimu ambayo ni kamati mama katika baraza la vijana. Kamati hii imeundwa mnamo tarehe 4 mwezi wa 5 kwa uteuzi wa mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya Micheweni. Kamati hii ina wajumbe 6 wakiwemo mwenyekiti pamoja na katibu wake. Kamati hii inafanya kazi kwa mujibu wa sheria za baraza la vijana kama ifuatavyo. Kamati hii ina jukumu la kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa mipango ya baraza na kutathmini shughuli zote ambazo zinafanyika katika baraza la vijana wilaya. Pia kamati hii ina kazi ya kuandaa taarifa na kutathmini kwa faida ya baraza. Kamati hii inaunganisha baraza na ina kazi ya kuunganisha baraza na wadau wengine mbalimbali. Na kazi nyingine kubwa ya kamati hii ni kufuatilia miradi, kazi na kutathmini harakati za baraza kwa maendeleo ya vijana. Kamati hii inahakikisha majukumu haya yanafanyiwa kazi kwa inavyostahiki na kuhakikisha vijana wetu wamepata maendeleo pamoja na kujitambua kutokana na fikra potofu. Hata hivyo, kamati hii inafanya kazi ya kufuatilia na kutathmini miradi yote iliyoko katika baraza la vijana Micheweni. Katika wilaya yetu hii kuna miradi mbalimbali ya vijana ikiwemo miradi ya kilimo, ufugaji, uvuvi, car wash, product showcase, utengenezaji wa masofa, vikundi vya ujasiriamali na kadhalika. Pamoja na yote, kamati hii inafuatilia na kutathmini utendaji wa kazi wa baraza la vijana na kamati tendaji yake yote ili kuhakikisha malengo ya vijana yanafikiwa kwa maendeleo yetu ya wilaya yetu. Katika kipindi kifupi ya kamati hii inaweza kufuatilia na kutathmini jinsi ndani ya miezi 5 na nusu uongozi wake kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 5. Mwenyekiti alifanya kazi kubwa ya kuhamasisha vijana 1071 kutoka kashehia mbalimbali na kubahatika kuongeza vijana 323 waliofanikiwa kujiunga na baraza, jambo ambalo halikuwahi kutokea tangu kuanzishwa kwa baraza la vijana. Kamati hii imefuatilia shughuli mbalimbali za baraza na kujua maendeleo yanayopatikana pamoja na changamoto zinazojitokeza. Kwa upande wa maendeleo yanayopatikana katika baraza kupitia kamati hii ni kufuatilia miradi kama greenhouse ya Shumba Vyamboni. Kamati hii ilifuatilia kwa kina na kujionea jinsi vijana hao walivyokuwa na changamoto kubwa. Hivyo kamati ilikaa na kutathmini na ikaamua kuchukua hatua mbadala ambao ziliweza kusaidia na kwa kiasi kikubwa na kuweza kutatua tatizo hilo kwa kutafuta wateja ambao wameweza kujitolea kununua bidhaa hizo kwa kiasi ambacho wanahitaji. Pia kuna mradi wa Greenhouse Tumbe. Kamati hii ilifanya ziara katika mradi huo na kujionea changamoto zilizowakabili kama vile ukosefu wa udongo unaokabili kilimo. Kutokana na tatizo hilo, wataalamu wa kilimo ambao tulifuatana na walitoa ushauri wakachukua udongo kutoka sehemu nyingine ili waweze kuotesha mazao kwa ufanisi zaidi. Awali mradi huo ulikuwa na changamoto ya maji, lakini kwa sasa serikali tunaishukuru kwa kulitatua tatizo hilo na kulipa ufumbuzi wa kudumu. Pia kamati ilishiriki katika siku ya vijana duniani. Mnamo mwezi wa 7, kamati ilifuatilia tangazo la kamati ya afya kuimarisha usafi katika hospitali ya Micheweni na kulitathmini kwa kina, baadaye kulifanyia maamuzi. Hata hivyo, kamati ilitoa msukumo mkubwa kwa kuhamasisha vijana na kuweza kufanikisha jambo hilo kwa weledi mkubwa, na kufuatilia kwamba kamati kuweza kufanikisha jambo hilo na kufuatilia kwamba kamati ya afya pamoja na kamati ya uhusiano wa Zaidi, kwani tulifuatilia na kutathmini tukajua kwamba watu waliopatiwa mafunzo ya fani hizo mbili, wengi kati ya hao hawakuwepo katika mazingira haya, na hiyo ikawa hadi sasa vifaa hivyo havijaamuliwa mazingira ya kuvifanyia kazi. Baada ya kuliona hilo, kamati yetu pamoja na mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya ilikaa chini na kutafakari na kufikia maamuzi ya kwenda kuvidai vifaa hivyo kwa maandishi na njia iliyo sahihi. Hivyo pia tulipata ufumbuzi na kukabidhiwa rasmi vifaa hivyo kutoka kwa mkuu wa wilaya kwenda kwenye baraza la vijana, na mpaka sasa vifaa vyote vipo salama, na tuna mpango wa kukaa na kamati tendaji wilaya kutafuta njia bora za kuweza kuvigawa vifaa hivi kwa ajili ya maslahi ya vijana wote wa wilaya Micheweni. Ukaguzi wa miradi wa wilaya. Kamati hii ya tathmini na ufuatiliaji ilipokea taarifa kupitia kamati ya mipango, fedha na uchumi kuhusu showcase hilo ambalo limehifadhiliwa na mwakilishi wa jimbo la Micheweni Mheshimiwa Shamate Shaame Hamis, ambalo litatumika kuhifadhi bidhaa zote za shehia 25 za wilaya ya Micheweni. Hivyo basi, kamati baada ya kupokea taarifa hiyo ilifanya ziara ya kushtukiza katika mradi huo mnamo tarehe 16 mwezi wa 9 2021 saa 5 asubuhi ili kupata taarifa muhimu kwa ajili ya baraza na kujiridhisha kutokana na utekelezaji wake. Kwa upande wa mzabuni ambaye amepatiwa kazi hiyo, alitoa changamoto imemkabili kwa sasa ambayo ni vioo, kwa gharama yake ipo juu na havipo mpaka viagizishiwe kutoka Unguja. Kamati ilifuatilia kwa kina kuhusu jinsi ya kupatikana vioo hivyo haraka iwezekanavyo. Kutokana na maelezo ya mwenyekiti ya kamati ya uchumi wa fedha na mipango ambaye anafuatilia mradi huo, kamati ilijiridhisha na tulifikia hatua na kuchukua maamuzi. Mwenyekiti alifuatilia haraka iwezekanavyo suala la upatikanaji wa vioo hivyo. Hata hivyo, kamati ilitoa maagizo kwa mzabuni huyo kwamba showcase hilo linahitajika limalize kwa wakati ili kuleta maendeleo zaidi, ari na kufanya kazi kwa hamasa ya vijana. Pia kamati ilifanya ziara ya Ayana Hotel. Ziara hii tulifanya kushirikiana na kamati ya uhusiano na kamati ya fedha, mipango na uchumi. Na lengo ya ziara hii ilikuwa ni kutafuta masoko bidhaa ambazo tunazalisha katika wilaya yetu kupitia baraza la vijana. Hivyo tulipata kuzungumza na afisa wa hoteli hiyo anayejulikana kwa ndugu Joshua na akatuahidi kutupa mashirikiano yatakayoendesha pamoja na bidhaa hizo. Na vile vile tulikubaliana kuhusu kutatua tatizo la ajira, tukamuomba endapo atahitaji vijana kwa ajili ya kufanya kazi katika hoteli hiyo, basi atupe taarifa ili achukue vijana wetu, kwani wapo vijana ambao wanafani za kufanya katika kazi mahotelini. Na kwa hili alikubali kwa moyo mkunjufu na kutuambia atatekeleza hivyo, na alituomba tumtangazie hoteli hiyo ili kupata fursa zaidi. Pia kuna mafunzo yanaendelea katika wilaya Micheweni kuhusu lugha za kigeni katika shehia ya Tumbe. Mafunzo haya yameanzishwa na mwenyekiti wa baraza la vijana na kuziamuru kamati mbili za baraza kuendelea na kuratibu shughuli hiyo. Kamati hizo ni kamati ya uhusiano pamoja na kamati ya uchumi wa bluu. Kamati ilifuatilia kwa kina na kujiridhisha jinsi mafunzo yanavyoendeshwa, kwani yatawajengea vijana hao uwezo wa kujiajiri na uwezo wa kuzitumia fursa za ajira hasa hasa katika sekta ya utalii. Hata hivyo, kamati ilifuatilia mwenendo wa wakufunzi na kuwataka watoe mafunzo kwa weledi. Vile vile, kamati ya tathmini na ufuatiliaji ikishirikiana kamati ya uchumi wa bluu pamoja na kamati ya uhusiano iliyowaomba wakufunzi hao wawafundishe vijana angalau lugha za kigeni zisizopungua 3 kama vile Kiingereza, Kifaransa pamoja na Kitaliano, kwani ndiyo lugha mama katika shughuli za utalii. Na kwa sasa wakufunzi hao wameamua kuwafundisha lugha mbili.
Kuliko changamoto ziliyopo. Changamoto ziliyopo katika mradi huo ni ukosefu wa umeme, yaani zile nguzo za umeme, ukosefu wa kisima pamoja na mashine ya maji, kumalizwa kwa